Yes, jamani, leo ofisini kwetu tumetembelewa na Moteki, mtaalamu wa simu eh? Amekuja kwanza, amekuja kunitembelea. Mbili, ameniletea simu kali ambayo hii ni kwa ajili ya matumizi yangu ya dukani eh? Ni simu nzuri sana. Nilichokifurahia kwenye hii simu ni vingi, ina features nyingi nzuri na tamu. Cha kwanza ukubwa wa betri, cha pili unaona chaja yake eh? Iko vizuri, maana yake ni zile chaja ambazo ukifumba na kufumbua simu imejaa, chaja ambayo unaweza ukafanyia chochote kile. Kwa hiyo my brother Mo amekuja ofisini kuniletea hii kitu. Wewe sasa kama unahitaji simu, cha kwanza acha ubahili, unatamani vitu vizuri ila huwezi kunyooka. Moja ya kitu ambacho nakusihi ufanye uwekezaji na kitakurudia kwa kuenjoy zaidi ni kwenye simu. Simu za vijana wako umewaachia dukani ni zile za hohehahe, yaani simu anafanya fanya hivi, yaani imeganda anafanya hivi, muda wote iko kwenye chaji na kwa hiyo bwana, shukrani sana my brother, karibu sana eh.
Asante sana bana. Mimi nashukuru pia kwa sababu tunaendelea kusapotiana katika hizi mbio, maana hizi ni mbio na hatujui tunafika lini.
Eh, Yeah, kabisa.
Kwa hiyo nashukuru sana. Nilifurahi sana kwanza kupokea simu ya kwamba bwana anahitaji simu kama ya ulomletea fulani. Kwa hiyo ile ilinipa faraja kwamba okay, kwamba hata nilicholeta mwanzo kilikuwa ni kitu kizuri. So tukajashauriana, tukajadiliana ni ipi sasa, kwa sababu kuna hii na hii, lakini ukaona no, huwezi kuchukua ile kwa sababu ni ndogo pia, unataka uupgrade kwenda juu zaidi, kwa sababu baba ni baba tu.
Yeah. Ni upgrade.
Kwa hiyo wewe umechukua 15R, ile pale ilikuwa ni 13R. Lakini all in all nakushukuru sana kwa support yako. Tuendelee kusapotiana kwa sababu vitu vizuri vipyo na vitaendelea kuwepo.
Yeah.
Kwa hiyo tuendelee kusapotiana kuangalia namna gani tunaweza tukafikisha gurudumu mbele.
Pamoja sana. Ujumbe mwingine ambao niwaambie kitu ambacho mkijui na ni kizuri. Moja ya udugu mzuri ni kusapotiana, ni kusapoti kitu cha rafiki yako, ndugu yako au mtu unayemfahamu. Kwa msapoti sio mpaka kufanya kitu kikubwa zaidi. Muungishe kile anachokiuza. Kama ni huduma, changia, eh? Muombee lakini changia ni moja ya kuungisha vitu vingine. Yaani unasababisha hata yeye anajifeel yes, huyu ni jamaa yangu, ni rafiki yangu, ni ndugu yangu. Sasa wewe jamaa yako humuungishi, huo jamaa gani? All in all, karibu sana ofisini kwetu kama utahitaji una
Lakini pia ndugu yako akikuungisha kitu sikakusapoti, mpe kitu kizuri. Sio unampa tu marifabu, unampa simu, yani kitu, mchagulie kitu kizuri ili kesho akutangaze vizuri kwa wengine. Sio una ndugu yako anakuja na kusapoti, unamgia makanyanga tena kesho kesho kutwa anashindwa kukusapoti kwa sababu anaona wewe sio mtu mzuri. Karibu Focus Jewelers kwa accessories zote. Unataka kupendeza mwilini, basi usisite kufika hapa, jumla na rejareja. Vijana wanataka kuanza kufanya biashara, karibuni.
Yeah. Karibu sana.
Karibuni sana.
Ameongea kitu cha maana hicho cha kwamba walio wengi my brother Mo akishakujua kwamba huyu ni ndugu yangu, ni jamaa yangu, anawekaga ule urahisi.
Nakwambia namudu.
Anasema yani chochote kinamfaa, yes, huyu namudu. Chochote kinamfaa. Yaani unanunua chaja, anakupa chaja ambayo haichaji. Yaani unaweka kwenye chaji muda wote simu haijai. Kama ni simu, anakupa simu ya kipengele.
Quality.
Muda wote unahangaika naye. Sasa unagundua kwamba yule uliyemuuzia ni ndugu yako, huyu atanifanya nini?
Sasa sio poa.
Na yeye sababu ya undugu anaogopa kwa kulalamikia.
Sio kitu kizuri.
Lakini kinachofanyika wengi ambao hawamjui, ukimuuzia kitu kibaya mtu hata kama ndugu yako, hata kipokea vizuri wala hata kulicommand kwa watu kwamba alinunua kitu kizuri kiko hivi.
Kabisa kabisa.
Yaani anachokifanya tu wakisema yako nzuri, ni nzuri, nunua hapa, nilinunua tu huko.
Isha.
Anaogopa akiwa direct kwako ukaje ukauzia kipengele kisanga kama kile, yeye atakuwa ni lawama.
Anaogopa sija itakuwa lawama na yeye.
Kwa hiyo sasa ulichokiongea nimeongea kitu kizuri. Yoyote ambaye unamfahamu mpe kitu kizuri, akawe agent mzuri wa kukutetea, wa kusemea vitu vizuri.
Kabisa kabisa.
Sasa unampa kitu ambacho anakuwa kukumbuka, yani yule ndugu yangu lakini alichonifanyia basi.
Sure. Simtaki tena.
Basi shukrani sana brother, karibu sana na asante sana, nimefurahi sana ujio wako, na kingine nilichokifurahia ni wewe mwenyewe kufanya delivery na kuja kufanya setting. Kwa kweli kwangu imekuwa ni faraja kubwa sana.
Na imekuwa ni kitu cha pekee sana. Boss ametoka ofisini amefanya delivery yeye kama yeye.
Kabisa. Nikasema hii lazima niifanye mwenyewe. Siwezi kuiacha hii.
Kwa kweli inatia moyo, inahamasisha, inafanya mambo yanaendelea vizuri, kuonekana kwamba anajali kazi yake, anaithamini na anathamini mteja. Hata sisi tunatamani vijana wote wangefanya hivyo, hususani wauza simu wengi na mambo mengi. Na moja ya kitu ambacho hutakiwi hata masiara ni kwenye simu, vitu vya umeme, nunua sehemu yenye uaminifu, sehemu yenye uhakika. Hawakawii, anakuuzia kitu ni kibovu. Umeenda umeweka sehemu imezimu na mpeleka sasa, wewe mwenyewe bwana umejichanganya kufanya matumizi ya hivi na hivi na hivi. Kumbe kakuzia kibovu, ila anajua atakukamatia wapi. Kwa hiyo ukiniuliza mimi simu nzuri naipata wapi, na kuelekeza kwa brother hapa Motech, utaifurahia. Hii simu sio ya kwanza, na mke wangu alinunua hii simu nzuri, nikaipenda. Alinunua mbili na ikanishawishi na mimi kununua simu nyingine kwa ajili ya dukani. Kwa kweli ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri sana sana sana. Si hizi tu, ana simu aina zote unazojua wewe na ambazo hazipo Bongo. Mfano kama hizi walio wengi watumiaji sana, nimemuuliza hapa, anasema OnePlus, anasema watumiaji sana ni Uingereza na Marekani. Kaona mimi jamani ni mzungu.
Kweli kabisa.